Mimi kwa majina naitwa Ephron Joseph Nyamuhanga, ni mfugaji wa samaki, ni mtu binafsi. Lakini hapa kwenye hili eneo tupo makundi matatu. Kuna watu binafsi, kuna chama cha ushirika, lakini pia kuna kampuni. Wote tunajihusisha na shughuli za ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba ndani ya Ziwa Victoria.
Tulipata mkopo wa mama ambao mkopo wa mama ulituongezea fursa kubwa ya kupanuka. Kwanza katika mkopo wa mama tulipata vizimba viwili ambao ni mtaji tosha. Pili tukapata vyakula na tatu tulipata vifaranga kutoka kwa mama.
Nchi yetu imebarikiwa kuwa na ukanda mrefu wa bahari katika Bahari ya Hindi. Tunayo maziwa makuu ya Victoria, Tanganyika na Nyasa. Tumebarikiwa mito mikubwa na mito midogo, maeneo oevu na mabwawa ya asili. Aidha, rasilimali hizi zina wingi wa bayoanuai na viumbe maji, na huu ndio msingi wa shughuli za kiuchumi zinazohusisha uvuvi na ufugaji au ukuzaji wa viumbe maji.
Ndani ya maji ya Ziwa Victoria, simulizi mpya ya mabadiliko inaandikwa kupitia ufugaji wa samaki aina ya Sato kwa njia ya vizimba. Kutokana na msukumo wa serikali ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, vijana wengi wamepata fursa ya mikopo iliyowezesha kumiliki vifaa vya kisasa vya ufugaji pamoja na uhakika wa chakula cha samaki kwa kipindi chote. Hatua hii imewageuza kutoka kundi la wasio na ajira na kuwa wazalishaji wenye mchango mkubwa katika uchumi wa maisha yao.
Hili ni swala la kipekee kwa sababu toka uhuru tumekuwa na rasilimali ziwa, lakini hakuna mtu aliyekuwa na maono ya kuja kutunyanyua sisi wavuvi. Lakini serikali ya Mheshimiwa Samia imekuja ikalijua hilo na ikalitambua, ikajua umuhimu wa wizara ya uvuvi ni ipi. Imeleta mikopo, tunashukuru mpaka sasa tunaendelea na ufugaji.
Vifaa vya Dr. Samia bwana tulivipokea, ni vizuri, vimetusaidia sisi kama vijana, vimetusaidia tunafuga samaki kama unavyoziona hizi ni nyavu za Dr. Samia, zina ubora, ni nzuri. Kiufupi kazi ya mama iko vizuri, tunatekeleza kile ambacho ametusaidia sisi tukifanye.
Tumekuwa tukishirikiana na vijana wetu ambao wamepewa mikopo kupitia serikali yetu, kupitia benki ya TADB. Tunashirikiana nao, lakini cha kwanza kabisa tulitembea katika maeneo yote mwambao wa ziwa letu, Ziwa Victoria, upande wa Magu. Kwa kila mwalo tukawa tunatoa elimu. Tumewapa elimu vijana, mabinti pamoja na kina mama kujiunga katika vikundi, kujiunga katika kampuni, kujiunga katika vyama vya ushirika ili kusudi waweze kufanya ufugaji wa samaki.
Katika elimu, cha kwanza tunashukuru pia katika chaneli ya mama alileta makampuni ambayo yalituchukua na kutupeleka VETA kwenda kupata elimu ya ufugaji. Tuna elimu tosha ya ufugaji wa samaki wa kisasa. Pia wataalamu wetu idara ya uvuvi wanatuzungukia kila wakati na tunawaingiza katika mradi. Kama kuna changamoto tunashauriana, basi elimu inaendelea. Maafisa uvuvi tunao pamoja, tunashirikiana katika changamoto ya kupeana elimu, tunaisolve.
Leo hii, kila kizimba kinachosimama juu ya maji si tu uwekezaji, bali ni mwanzo wa safari ya kuelekea maisha bora zaidi kwa vijana wa Kitanzania.
Tusikae vijiweni kulalamika kwamba serikali mbaya, maisha magumu. Tutoke tuje tutafute. Tumuunge mama mkono. Tutafanikiwa. Sisi wavuvi tuko kazini na mama, kazi na maendeleo.
Sisi wavuvi tupo kazini pamoja na mama, kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Kazi na maendeleo.
Mama kazini, kazi na maendeleo.